Ni vyema kutambua kuwa bidhaa za mabati hutumika katika ujenzi. Hivyo basi, endapo mtumiaji atanunua bidhaa zisizokidhi vigezo vya ubora ili kuendana na matarajio yake, itasababisha kuwepo malalamiko juu ya thamani ya fedha zinazotumika. Mabibi na mabwana, ni matumaini yangu kwamba kupitia kikao hiki mtapata fursa ya kukumbushwa matakwa ya sheria, kanuni na viwango kuhusiana na bidhaa za mabati na coil.
Tumekuwa na kikao na wadau wa sekta hii ya mabati pamoja na malighafi zake, na tumekuwa tukifanya vikao vya namna hii kwa sekta tofauti tofauti, lakini tumeona kwa sasa ni muhimu tufanye na hawa watu wa mabati kutokana na yale ambayo yanaonekana kwenye soko. Mfano mzuri kama changamoto ya mabati kupauka baada ya muda mfupi. Kwa hiyo tunaona ni muhimu tukakumbushana na wadau hawa kwamba bidhaa au malighafi ya bati wanayoagiza kutoka nje ya nchi waagize kulingana na viwango vya Tanzania. Na unaweza ukaipima kweli wakati inaingia bati ikaonekana kwenye vigezo vile vya unene wa rangi viko sawa kabisa, unene wa geji uko sawa kabisa, lakini kwa nini bati linapauka baada ya sasa mwaka? Kwa hiyo hilo nalo tumeona ni changamoto tuweze kuelezana ili wanapoagiza waagize mabati yenye rangi ile hasa inayotakiwa ambayo inaweza ikahimili jua na mvua bila kupauka kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni jambo tumeona ni muhimu sana tukae nao, tuongee nao, lakini pia kuna changamoto ambayo tunaiona huko kwenye soko, wanaweza akauza bati ameandika geji 28, lakini ukija kulipima vizuri unakuta kwamba sio geji 28, ni geji 30. Kwa hiyo hilo nalo tumeona ni changamoto ya kuwashirikisha pia, ili sisi tufanye wajibu wetu wa kudhibiti ubora, lakini na wao pia wafanye wajibu wao wa kuhakikisha bidhaa wanayoitengeneza na kuipeleka sokoni inakuwa ni ile inayokidhi viwango.
Kwanza tunawapongeza kwa sababu unatusaidia sisi kama wadau wa wazalishaji wa bati kuwa na soko zuri sokoni, kwa sababu tunajua bidhaa tunayoizalisha inatakiwa ina kiwango kiasi gani. Kwa hiyo kwa sisi kama wadau tunawapongeza sana TBS.
Na leo nashukuru sana kwa kikao hichi cha wadau wa wazalishaji wa bidhaa za chuma ambacho kimefanywa na Mamlaka ya Udhibiti Viwango TBS kwa lengo la kuwezesha wazalishaji kupata uelewa zaidi juu ya viwango na matakwa ya kisheria ili tuweze kuzalisha bidhaa ambazo zina ubora zaidi. Kikao hiki kwa kweli kina manufaa makubwa kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza ikiwa ni kutukumbusha, lakini pia kutupatia uelewa zaidi ambao tunafanya uzalishaji wa bidhaa hizi, lakini pia wanaoingiza bidhaa hizi kutoka nje ya nchi kuweza kuleta na kutengeneza bidhaa ambazo mwisho wa siku atakayenufaika kuliko wote ni mtumiaji, apate bidhaa ambazo zinaendana na pesa yake ambayo ameipata kwa kazi ngumu, lakini pia waweze kuwa salama, kwa maana ya kwamba kupata bidhaa ambazo ni salama kutumia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa TBS kufanya kikao hiki, lakini pia tunaendelea kuwaomba kama mamlaka inayotusimamia ifanye vikao kama hivi kwa wingi zaidi na itengeneze njia zingine pia za kuwafikia walaji ili walaji pia wapate kufahamu matakwa haya na namna ya kuhakikisha wanatambua bidhaa ambazo zina viwango sahihi kwa ajili ya usalama wao, lakini kwa ajili ya kupata kitu ambacho ni sawasawa na thamani ya pesa yao.